Huku ulimwengu ukitarajiwa kuadhimisha siku ya figo duniani, washikadau katika hospitali ya rufaa ya Moi wana kikao na halmashauri ya nafaka na mazao mjini Eldoret ili kutathmini ushirikiano baina yao ya kukabiliana na maradhi ya figo. Na kwa hivi sasa tuungane na mwenzangu Elvis Kosgei ambaye amehudhuria mkutano huo. Elvis, iwapo unanipata, maadhimisho ya siku ya figo duniani ni hapo kesho, labda ni kipi ambacho kinaendelea kwenye kikao hicho huko Eldoret?
Naam, ni majadiliano ambayo yanafungamanishwa na maradhi ya figo pamoja na ushirikiano kutoka kwa wadau mbalimbali, ukibainika kwamba kesho ulimwengu utakuwa unaadhimisha siku ya figo ulimwenguni, na ni jambo ambalo hospitali ya rufaa ya Moi pamoja na halmashauri ya nafaka na mazao hii leo wameona kwamba ni mbinu gani ambayo itatumika kwenye ule ushirikiano ili kuhakikisha kwamba kama taifa linajitahidi kabisa hasa kupambana na hayo maradhi ya figo. Nitamhusisha afisa mkuu mtendaji hospitali ya rufaa ya Moi hapa mjini Eldoret, Daktari Wilson Arosa atupe tathmini. Naona kwamba leo umekuwa na kikao pamoja na halmashauri ya nafaka na mazao yani NCPB. Cha umno zaidi kwenye kikao cha leo kimekuwa nini?
Asante sana na karibu kwa hii siku ya leo. Tumekuwa vile umesema, kwa niaba ya management na bodi ya Moi Teaching and Referral Hospital, hospitali ya rufaa ya Moi hapa Eldoret, tumekuwa na wageni kutoka halmashauri kuu ya nafaka na mazao NCPB ikiongozwa na manager yao ya hii area ya yenye Moi Referral pia ina cover, Bwana Gilbert Rotich, na wamekuja hapa kutusaidia kwa hii shughuli ya kesho ambapo tutakuwa na siku ya kimataifa ya afya ya figo, World Kidney Day, ambayo ni kesho na inasherekewa ulimwengu wote. Na sisi kama MTRH tumekuwa tukisherekea kila mwaka ikiongozwa na department yetu ya Nephrology Services, ambapo umeona hao staff wa Moi Referral pia wako hapa wote wakiongozwa na Dr. Cheptinga ambaye ni head of department, na Chesire ambaye ni nurse manager, na Kashoka ambaye ni health administrative officer. So hao wanaongoza kila mwaka tukisherekea hii siku ya muhimu sana. Na tukisherekea World Kidney Day tunakumbuka maneno ya figo, lakini tunakumbuka magonjwa zote na vile tunaweza kinga ama kuzuia. So kwanza tunashukuru NCPB kwa kuja kutusaidia leo na kesho. Wametuletea donation fulani ya kutusaidia ya shilingi 100,000 kusaidia kwa bajeti ya shughuli za kesho, ambapo shughuli za kesho mainly ni kufanya maelezo, kufundisha watu kuanzia wagonjwa ambao wako MTRH na staff na community wote, tuende nje huko town na kwa kushughulika na macounties yenye tunashughulikia. Tuko na counties karibu 25 katika region yetu yenye Moi Referral inashughulikia. So kitu ya muhimu mwaka huu tumeona ni kufanya health education, kufundisha watu kutoka community, kutoka familia. Hatutaki tu kukaa hapa kama level 6, hospitali ya level 6 huko juu tukingoja magonjwa ya tukujie. Tunataka tuende huko tuzuie, tukifanya kazi na serikali za county, tukifanya kazi na familia yenyewe, the family unit, ya kuzuia hii magonjwa. Na vile iko kuzuia magonjwa ya figo ni kuhakikisha kwamba maneno ya damu kukimbia ama blood pressure haiko, kwamba tunazuia blood pressure, tunazuia ugonjwa wa sukari inaitwa pia damu sukatiti, tunazuia maneno ya kuongeza kilo sana, kuongeza weight. Na hii chakula chetu cha Kenya na Afrika kwa jumla ni chakula mzuri sana. Ile chakula ya kienyeji ilikuwa chakula mzuri, na lazima tufundishe watu waendelee angalau kukula hizo chakula. Na pia kama wanataka kununua waende kama kwa cereals, wako na cereals mzuri sana yenye imetoka kwa shamba, kuliko kukimbilia maneno ya hii chakula ambacho ni processed.
Yenye iko na mafuta mingi na mafuta mingi imetumika kutengeneza, hizo ndio zinaleta shida. So tunataka kuendelea kukula chakula chetu cha kienyeji. Tuende kwa shamba, vile watu wetu wanaenda kwa shamba kulima. Ile kazi yeyote uko nayo, kama unafanya MTRH, unafanya kwa county, unafanya kwa media, wapi, kwa bodaboda, tufanye hiyo kazi na uhakikishe kila wiki unatembea ama unafanya mazoezi. Hapa MTRH kila staff anatakikana kutembea kilomita 5 kwa wiki, na kila mmoja wao wanafanya hivyo wakifanya kazi. So hiyo kutembea inasaidia kwa kufanya kazi, lakini pia inasaidia wewe mwenyewe ukue na afya mzuri. Na hata watu wa bodaboda, vile rais alisema, wafanye kazi lakini wafanye na discipline. Na pia kila kazi yenye unafanya ufanye kwa discipline mzuri, na mwili pia itakuwa mzuri, hata akili itakuwa timamu. Na hiyo kila kitu ikikuwa sawa, maneno kama kidney disease, vitu kama cancer inakuwa chini kidogo, kuanzia kwa community. So tunasema tunaenda kwa community, tuanzie mafundisho huko. Tukikuja juu mpaka kwa hospitali, tukipata wagonjwa ambao ni lazima wakuje, tunataka pia tuendelee na ile matibabu ambayo tunapeana tukishirikiana na wizara yetu ya afya na other stakeholders kama NHIF, National Health Insurance Fund. Hapa tunaangalia kwa wiki moja watu wazima wenye wako na ugonjwa wa kidney ambao tunawasafisha figo yao ni 200. Na wengine tumefundisha counties na mahospitali kadhaa kwa hii region sehemu hii. All the county hospitals sasa wako na, most of them wako na dialysis services ama hemodiafiltration. Ukihesabu hao watu wote ambao wako kwa hemodiafiltration inaenda kwa maelfu kwa hii region peke yake. Umesikia kwamba kati ya watu 10 huenda mtu mmoja ama mbili watakuwa na ugonjwa wa figo katika hii nchi na katika dunia nzima. So tukiendelea na hiyo service, lazima pia tufanye transplant kwa wale ambao tumewakagua na tumeona wata benefit kutoka kwa transplant, kuwapea figo kutoka kwa family, kwa relative ama mtu yeyote baada ya kutestiwa. Na tangu tuanzishe hiyo kazi ya kutransplant, tumetransplant karibu watu 200 na wameendelea vizuri. So ile watu walikuwa wanaenda ng'ambo sasa imereduce, hakuna kwenda ng'ambo. Kile tungeomba, na jana tulikuwa na mkutano na NHIF baada ya waziri wetu wa afya kuongeza muda wa zile contracts ambazo zinaendelea sasa za NHIF mpaka mwezi wa sita, mwisho wa mwezi wa sita. Sasa wakati huu ni stakeholder engagement na public participation, na tunataka hii iendelee, maneno NHIF iendelee kulipa maneno ya hemodiafiltration na kulipa pia ile madawa baada ya transplant, angalau isaidie watu wengi. Transplant in the long run inakuwa cheaper than hemodialysis, hemodiafiltration ambayo tunalipa 100,000 per month. Hiyo ingine baada ya kufanya transplant ni 30,000 per month. Asante.
Asante sana. Ndiyo afisa mkuu mtendaji hospitali ya rufaa ya Moi hapa mjini Eldoret, akiainisha na kuorodhesha baadhi ya masuala kadha wa kadha ambayo atakuwa akiangazia, na huku ulimwengu ukiwa unaadhimisha siku ya figo duniani, basi ni mambo ambayo wakazi wa mbali na karibu wanatakikaniwa hasa kuwa makini na kuhakikisha kwamba wanaboresha mustakabali wao. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada, narejeshea pale studio.
Asante sana Elvis Kosgei. Mtazamaji, kama ambavyo umeweza kusikia pale, himizo limeweza kutolewa kwa watu kufanya mazoezi pamoja na kula vyakula vya kienyeji, kwani vimeweza kutajwa kama muhimu sana kwa afya ya figo. Na mengi kuhusiana na afya ya figo, mtazamaji, tutaweza kujadili swala hilo hapo kesho mwendo wa saa 12 kwenye jukwaa la KTN. Tutakuwa na madaktari hapa kwenye studio, wataweza kutuelezea jinsi ya kuweza kutunza afya ya figo zetu. Usiende mbali, kwani itakapotimia saa 6 kamili nitakuwa na wageni hapa kwenye studio na tutakuwa tunaangazia maslahi ya mtoto wa kiume ametelekezwa katika jamii ama hali ikoje. Tutaweza kupata mengi zaidi kutoka kwa wageni wetu. Usiende mbali.